Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Nyehunge, historia yangu mimi inatoka huku. Inawezekana hamjui, lakini leo nataka niwape historia. Babu yangu na bibi yangu wamezikwa pale Katoma. Bibi yangu alikuwa anaitwa Mariko Mwananyahinga Hakatoma, ndiye amezikwa pale na bibi yangu. Hata hapa Nyehunge amezikwa hapa mdogo wake na babu yangu alikuwa anaitwa Meta. Kwazwaho nanyembe hakaburi yakwe. Ni wapi kwa mzee Meta marehemu? Batiwa bana bangu Meta hena. Lakini hapa hapa pia kuna ndugu zangu wengi kwa upande wa mama, kwa sababu Nzera pale palikuwa na mzee anaitwa Meriki mwana Daudi, na hapa watoto wake wako hapa wengine, ninaweza nikawataja majina. Tumekuja kutafuta kura hapa Nyehunge oye! Lakini kubatizwa nimebatiziwa Kalebezo. Kwa hiyo mimi huku ni mwenyeji, na ndiyo maana ndugu zangu, kwa jana tu mpaka leo mmeshajitokeza wengi hivi. Ninawashukuru, upendo huu ni wa pekee. Asanteni sana ndugu zangu. Katika michakato ya Chama cha Mapinduzi, katika michakato ya Chama cha Mapinduzi palikuwa na wagombea kwenye CCM, kwenye upande wa udiwani palikuwa na wagombea wa CCM kwa upande wa ubunge. Kwa upande wa udiwani aliyepitishwa ni ndugu Shindika. Kwa upande wa wabunge aliyepitishwa ni ndugu Shigongo. Na kwa bahati mbaya kwa huku Buchosa, ndugu Tizeba ambaye tunaye hapa, hebu nyosha mikono Tizeba wa kuone, wakafungana kula na Shigongo. Tizeba mlipata ngapi? 354. Tekeleka kishiroba tugubane, nina mikutano mingine. Alipata 354 na Shigongo 354. Wakafungana. Uwezo ukachagua wabunge wote wawili kuwakilisha jimbo moja, ni lazima apatikane mmoja. Kwenye vikao vya NEC na Central Committee tukaanza kucheza na mahesabu, ni nani aliyekuwa mjumbe wa halmashauri kuu? Tukamkuta Tizeba alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu, kwa hiyo kura moja alijipigia. Tulipoitoa ile kura moja tukamkuta Shigongo ndiye ameongoza kwa kura moja, Tizeba anazidiwa kura moja. Kaunda oye! Baada ya kuona hivyo ndio maana tukamrudisha Shigongo. Sio kwamba Tizeba na matatizo. Na bahati nzuri ndugu zangu, nisikilizeni. Mimi nimekuja kuomba kura hapa, msiniambie Maroko politics za hapa. Ninafahamu kila mmoja alikuwa na mgombea wake. Ninafahamu pia mnaendeshwa na mambo ya ukabila. Wakati Nyerere alimaliza ukabila. Nataka niwaeleze ndugu zangu, ndio maana tukasema Shigongo atawakilisha, Tizeba tutamtafutia kazi nyingine. Kaunda oye! Ndio maana nawaambia ndugu zangu, Nyerere alipokuwa akiomba uhuru, angekuwa na ukabila, angeomba kwa Wazanaki peke yake. Angekuwa na ukabila, angeomba hata kura kwa watu wa Musoma peke yake. Na Musoma kwenyewe kuna makabila mengi. Kuna Wakurya, kuna Wazanaki, kuna Wasuba, kuna Wajaruo, kuna Wajita, kuna Wakwaya na kadhalika. Alitukusanya wote wa Tanzania. Tuko makabila zaidi ya 121. Akaomba uhuru, na mwaka 61 tukapata uhuru wa kujumuisha Watanzania wote, makabila yote, dini zote. Nyehunge oye! Na ndiyo maana ukimwona mtu Kwa siku ya leo, katika miaka hii zaidi ya 60 na kitu, anahubiri ukabila, yule amepitwa na wakati. Nyehunge oye! Mimi ni Msukuma hapa, lakini ninaongoza makabila yote zaidi ya 121. Ninahubiri umoja, ninahubiri amani. Kwenye nchi ambazo hazikuhubiri umoja na amani zinapigana zenyewe. Hata katika maandiko wanasema kaitangazeni amani. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Nyehunge, msije mkaingia kwenye majaribu ya udini, ati mimi ni Mzinza, mimi ni Msukuma, mimi ni Mjita, mimi ni Mkurya, mimi ni Mkara, mimi ni Muha. Hamtafika. Hili la kwanza nataka niwaeleze ukweli, kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nyehunge oye! Maendeleo oye! Tunachotafuta sasa hivi katika karne hii ni maendeleo, na ndiyo maana msije wala mkabaguana kwa sababu ya vyama. Kwangu mimi ni maendeleo kwanza, na ninafahamu maendeleo ya kweli yataletwa na Chama cha Mapinduzi, lakini maendeleo yakija ni ya vyama vyote. Na ndiyo maana Tizeba nampongeza, angeweza akashindwa kula akaenda chama kingine, vyama si vilikuwepo, akasema yeye anabaki CCM. Mama yake ni CCM, baba yake alifariki akiwa CCM, na yeye ataendelea kuwa na CCM, na mimi ni CCM. CCM oye! Nimekuja huku ndugu yangu, ndugu zangu, kuwaletea ujumbe. Kwanza nimeambatana na viongozi mbalimbali hapa. Mkuu wa mkoa wa Mwanza tunaye, yuko hapa.